Daniel, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza namshukuru Mungu, ilikuwa tarehe 23 mwezi wa 5. Nilikaa nikasema Mungu, nitakaa nikifanya kazi chini kama machinga mpaka lini? Kwa hiyo nikakaa nikaandika matarajio yangu. Hiyo tarehe 23 nikasema kuanzia mpaka tarehe 23 mwezi wa 10 niwe nimepata ofisi yangu na mimi nikae nikisubiri mteja huku napigwa upepo. Kwa hiyo nikakaa nikaandika na hiyo tarehe. Baada ya kuwa nimeandika hiyo tarehe nikapata ufunuo pale, nikasikia neno la Bwana nasema kwamba wanakuotea katika hatua zako wapate kukunasa. Nikawa nikisoma soma pale nikapata andiko la Zaburi 37 mstari wa 5. Sasa mkabidhi Bwana njia zako, mtumainie naye atafanya. Nikaliandika pale chini. Nikaweka agano na Mungu, kila Ijumatatu nitakuwa nikiingia katika maombi ya kufunga na kuomba, nikimkabidhi Bwana hii njia. Basi katika hiyo nikiwa naomba, ilipofika mwezi wa 9 Mungu alisema nami akasema anza kutafuta eneo la kazi. Anza kutafuta eneo la kazi. Nikaanza kutafuta. Ilipofika mwezi wa 9 tarehe 13 nikalipia ile eneo. Baada ya kuwa nimelipia, wakaja wenye hela, maana ilikuwa ni sehemu nzuri Mungu amenipa, namshukuru Mungu sana. Wakaja watu ambao wana hela kuzidi, wakalipia kiwango ambacho kimezidi nilicholipia. Nilipofika kama kesho yake wakasema inabidi sasa urudishiwe hela. Nikasema hapana, Mungu ndo aliyenipa ili eneo. Ili Mungu ndo aliyenipa. Kwa hiyo nikakaa, nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani nikaanza kuomba, nikasoma Biblia. Niliposoma Biblia nikakutana na Yeremia 50 mstari wa 33. Anasema watu hao wameonewa na wametekwa. Lakini mstari wa 34 pale anasema Bwana ndiye mtetezi wake, atawatetea maana yeye ni hodari. Akasema Bwana nitetee na wanaonipinga. Mungu pale kesho yake Bwana akasema nenda kaongee nao. Nikaenda. Baadaye wakasema sasa sogeza kule, maana ni banda la kujengea. Sogeza kwa kule. Nikamwambia haina, mimi siwezi nikasogeza, niangalizie huku, nataka biashara yangu iangalie mbele, wateja waone. Kwa hiyo wakasema sogeza kama vipi tunakurudishia hela yako. Nikasema hela mimi sirudishi na sisogezi. Kwanza nikamwambia mnataka nisogeze mpaka wapi? Nikawa nimelisogeza kidogo banda langu. Baada ya kuwa nimesogeza wakasema, nikamwambia hapa na hapo mnasema nisogeze mpaka wapi? Wakasema sisi hatutaki tena kuongea na wewe, kama unaona hapo ni sawa jenga. Nikasema Bwana ametenda. Bwana ametenda. Kwa hiyo nikajenga, na kolamu ya biashara yangu nilikuwa nimeiandika pale kabisa, ilikuwa inakuja shilingi milioni 4,500,000. Lakini ni wakati naandika nilikuwa kama na 200,000 tu. Na biashara za chini watu wanajua hawezi kupata hela. Hata mimi nikijua nilikuwa sijui nitaipataje, lakini nilimwamini Mungu atatenda. Siku moja hapa mama akasema kwamba wenye funguo za gari walizopaki walete. Mimi nikaja kwa imani nikasema mimi naenda na funguo za chumba changu, ili baadaye nikienda kutoa ushuhuda nitaenda na funguo za ofisi yangu. Na hapa nilipo ninazo funguo za ofisi yangu. Amina. Mungu alivyo mwaminifu, haijapita tarehe 23, tarehe 13 nilikuwa nimemaliza ofisi, maana nilikuwa nimeandika kufika tarehe 23 niwe nimekamilisha. Sikutaka niwe bado natafuta, niwe nimekamilisha. Kwa hiyo kufika tarehe 23 ilinikuta niko huku, lakini nilikuwa nishakamilisha, na ilinikuta ninakaa napigwa upepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna neno ambalo amelitoa mchungaji wangu asubuhi hapa wakati anafundisha Sunday school, anasema uhame mlima wa moto uende kwa nani? Na mimi nasema sihami mlima wa moto, maana Yesu mtenda miujiza yuko hapa. Amina. Bwana Yesu.
Asante sana.
Wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana.